Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ilibakia Kiduchu, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko hapa katika episodi ya 7 leo, lakini huko kwenye application ya SMX app umeshaisha kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 10. Unaweza kupakua application hiyo kwenye Play Store alafu kaenjoy mwendelezo wa simulizi hii nzuri inaitwa Ilibakia Kiduchu. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo tulikuwa tunaendelea kupata waini tu pale kwa Mama Rei, na wakati huu sasa tulikuwa tunapata kastori kadogo tu kuhusiana na Bwana Bakari Moshi. Kilimkuta kitu gani? Karibu sana katika sehemu hii ya 7. Wakati Mama Hadija alipokuwa anaachana na mume wake kutoka huko Dar es Salaam na kurudi kule Kiwira Mbeya ambako ndiko sasa walienda kuishi, aliondoka na watoto wake, yani Hadija pamoja na ndugu zake wawili, na kuyeye mzee Mpumalanga ama Mpuma kama wenzake walivyokuwa anapenda sana kumuita, alikuwa na jiko jingine kabisa ambalo alikuwa ni msichana mdogo mzuri wa pale pale mtaani Temeke Kaburi Moja. Huyu alikuwa anaitwa Mwana Hawa ama Hawa Booster kama wengi walivyokuwa wanapenda sana kumuita kutokana na ukubwa wa makalio yake, ambaye kiumri alikuwa amemzidi Hadija miaka 6 hivi, wakati Hadija alikuwa amezidi wa mwaka mmoja tu na Bwana Bakari mume wake ambaye huyu alikuwa na miaka 24. Kwa kweli licha ya Hadija na mume wake Bakari kuishi Dar es Salaam Kinyerezi, lakini alikuwa hajawahi kabisa kwenda kumtembelea baba yake kule Temeke Kaburi Moja. Yoyote ni kutokana na chuki ambayo alikuwa nayo na baba yake huyo mara baada ya kuweza kuachana na mama yao Mama Hadija na kuoa mwanamke mwingine, tena msichana mdogo sana ambaye alikuwa ni rika moja tu na Hadija. Ukweli ilifika kipindi Mama Hadija ilibidi azungumze na Bwana Bakari, yani mkwe wake, kwamba amshawishi mke wake waende kumsalimia baba mkwe ili kusudi kwenda kujitambulisha rasmi kabisa. Ni kweli kijana huyo mpole Bwana Bakari Moshi mwenye heshima na mahusiano yake alifanikiwa kumshawishi mke wake Hadija, msikivu, mwenye kujua thamani ya mume. Kwa hivyo basi wiki moja walifunga safari kwenda Temeke Kaburi Moja. Walikuwa wanatumia usafiri wa Toyota Starlet ambalo hili sasa lilikuwa na wiki mbili tu kutoka limenunuliwa. Walikuwa tayari wameshapiga simu kwa baba na kisha kumfahamisha juu ya safari yao ya kwenda kumtembelea, ambako yeye binafsi alikufurahia sana. Hiyo yote ni kutokana na kwamba binti yake alikuwa ameshaondoa tofauti na chuki juu yake yeye. Ukweli walikaribishwa vizuri kabisa, hasa na mama mdogo wao, yani mama mkwe wa Bakari, ambaye pia kiukweli licha kwamba alikuwa ni msichana mdogo kabisa kwa mzee Mpuma, lakini yeye Bwana Bakari alimheshimu na kumpatia heshima zote ambazo mama mkwe alikuwa anastahili kupewa. Bakari hakushangaa sana ni kwa nini mzee huyu aliamua kuoa msichana mdogo kama huyu. Alijipatia majibu kwamba ilikuwa na kutokana na msamba wa msichana huyu ambaye ukiachilia mbali mzigo huu aliokuwa amejaliwa, lakini pia alikuwa amejaliwa sura ya mauzo. Hakika furaha ilitawala katika eneo hilo. Walikula pamoja na kunywa kwa pamoja, walizungumza na kucheka kwa furaha kweli kweli. Hata muda wa kuondoka pia walipowadia, walipeana namba za simu, hasa kwa mama mkwe kuwapatia watoto wake hawa wa kambo namba za simu, ikiwa ni ishara ya kwamba wameshamaliza tofauti zao. Hebu naomba unielewe vizuri sehemu hiyo. Ni kwamba mzee Mpumalanga yeye alipeana namba na mkwe wake peke yake, kwa sababu namba ya binti yake Hadija alikuwa nayo. Na pia mwana Hawa ambaye ni mke mpya sasa wa Bwana Mpumalanga alipeana namba na watu wawili, yani Hadija pamoja na Bakari Moshi, ambao pia nao walimpatia nambari zao. Bakari alisave namba ile mama mkwe kwa jina la Mama Hadija M, ikiwa na maana kwamba Mama Hadija mdogo, na huko alikuwa na idea na kutembeleana mara kwa mara, hadi ambayo wote walikuwa wanaitekeleza kwa kutembeleana mara kwa mara pia. Kama ilivyo wiki hii, basi ijayo lazima wangeenda tena kutembeleana. Hata kama Bakari angekosa nafasi, basi Hadija ambaye alikuwa ni mama wa nyumbani, basi angeenda kumtembelea baba yake kule Temeke. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa pia kwa mzee Mpumalanga, ambako kama mzee huyu ambaye ni mfanyakazi wa kiwanda cha bia angekosa nafasi, hakika mahusiano ya kifamilia haya yalianza kuwa makubwa kweli kweli. Maana ilifika kipindi hata tafrija ndogo ndogo pia kama vile harusi, send-off na sherehe nyingine pia walikuwa wanatoka pamoja na kwenda kwenye sherehe hizo, yani Hadija pamoja na mamake wa kambo huyu alikuwa anatoka pamoja. Siku ambayo imenifanya ni kusimulia mkasa huo ilikuwa ni hivi. Siku hiyo walikuwa wamehudhuria harusi ya Bwana Mbike Kifimbo, mfanyakazi mwenzake na Bwana Bakari Moshi.
Hii ilikuwa inafanyika kwenye ukumbi wa Moonlight katika maeneo ya Kiluvya Gogoni. Wengi sana wanapenda kupaita njia panda ya Kawawa. Ilikuwa ni mida saa 6 za usiku hivi, sherehe ikiwa imepamba moto kweli kweli na inaelekea mwishoni. Watu walikuwa washapiga vilevi vya kutosha. Kuna kitu sasa sijakueleza, ni kwamba Bakari Moshi pamoja na mke wake Hadija walikuwa na kautamaduni ka kufanyia na utani hivyo mara kwa mara, tena utani wa kimapenzi hivi. Na siku ile sasa Hadija alikuwa amealika wachezaji wa Simba kufanya mazoezi kwenye uwanja wake wa nyumbani. Kwa hivyo kutokana na kwamba Hadija alikuwa amependeza sana na yeye kuwa na kajikalio fulani hivi, japo sio kakubwa sana, lakini kalizidi kuvutia kwa gauni la kubana alilokuwa amelivaa. Sasa Bakari akiwa amekaa meza moja, yeye, mke wake mzee Mpuma pamoja na mama mkwe wake, yani Hawa Busta, alikuwa anatamani kumtania mke wake Hadija, lakini akawa anashindwa kutokana na kwamba kulikuwa na wakwe zake pale. Kwa hivyo akawa na njia rahisi ya kumtania ni kutoa simu yake mfukoni na kisha kutafuta jina la mke wake kwa kuandika Hadija na kisha alibofya na kuandika ujumbe. Da, yani hilo tako lako leo linanitoa roho we mama, hakika siwezi kabisa kulizoea. Leo nitalala katika mateso makubwa sana unajua. Lakini sasa ile tu anabofya sehemu ya sendi, ndipo macho yake alipotua kwenye jina la mtu aliyekuwa amemtumia ule ujumbe kwamba sio Hadija mke wake, bali ni namba ambayo alikuwa amesevu Hadija M, mama Hadija mdogo. Ilikuwa na maisha kwamba namba ya mama mkwe wake wa kambo sasa, na sio namba ya mke wake kama alivyokuwa amefikiria mwanzo. Mungu wangu, nimeharibu. Alikuwa anazungumza vile kimoyo moyo Bakari, na huku alikuwa anawahi kuizuia ile namba kwa kubofya mara kadhaa kwenye kitovu cha kanseri, lakini alikuwa ameshachelewa, maana tayari SMS ilikuwa ameshaondoka. Hapo Bakari akamtazama mama mkwe wake ambaye huyu alikuwa amekaa karibu kabisa na Hadija. Alichukua simu yake na kisha kubofya mara moja na kisha akatulia na kuanza kusoma ujumbe ule. Unajua bwana, hizi message za kukosea hizi, yaani nakwambia hata kama simu haina salio, message ile itaenda tu kuna deki. Kuna jamaa yangu alishawahi kukosea message kwenye WhatsApp. Sasa bwana, kwa bahati mbaya alikuwa ametuma message afu akawa amesahau kuwasha data. Lakini unaambia kwamba ile message ilienda, iliandika senti na data hajawasha. Ni message za kukosea zinakuwa na kaushetani fulani, lazima iende tu. Hapo sasa bwana Bakari Moshi akainuka haraka na kisha kuelekea upande wa chooni, na huku alikuwa anawaza afanye jambo gani kusudi kuweka sawa lile jambo. Na kabla sasa hajafika upande wa vyoo vilipo, akasikia ujumbe unaingia kwenye simu yake. Bakari alitetemeka sana na huku alikuwa anatazama jina la mtumaji, akaona kwamba lilikuwa linatoka kwa mama Hadija M. Hapa alifungwa na huku alikuwa anaomba akute SMS imeandikwa, samahani, naomba umekosea namba. Lakini maombi yake yalijibiwa na shetani, maana alichokikuta hakuwa amekikuta kabisa kama vile ambavyo alikuwa ameomba. Utalizoeaje bila kulifunua? Mimi sina tatizo tena, nilikuwa nakutamani muda mrefu tu. Panga siku utalichezea hili tako wewe mpaka uchoke mwenyewe. Si unajua tena huyu babu meno yameisha tayari. Ilizungumza vile ile message na kufanya Bakari atoe macho kwa mshangao kweli kweli na kutokuamini kabisa kile ambacho alikuwa amejibiwa. Hapo Bakari sasa kaona kwamba tayari alikuwa ameshalikoroga na dawa yake ni kulisubirisha kwanza swala hili wakati anatafuta dawa ya kulitatua. Kwa hivyo akazima simu haraka, na aliporudi pale ambapo alikuwa amekaa akamwambia mke wake kwa sauti ya juu, mama alinipigia simu na hata kabla sijamaliza kuzungumza simu imezima chaji. Alizungumza pale bwana Bakari, na huku alikuwa anajaribu kuibofya bofya bila kutumia nguvu, na hapo hapo mama mkwe akadakia, usijali mkwe, utampigia tu kisha ichaje, ni kesho hiyo sasa ukiwa kazini. Ndivyo alivyokuwa amezungumza Hawa Busta, na huku alikuwa anaacha tabasamu pana kabisa. Na huku Hadija pamoja na babake waliunga mkono jambo hilo bila kujua alichokuwa anamaanisha Hawa ni kitu gani, eti kwamba watawasiliana kesho kipindi Bakari akiwa kazini. Hapo kidogo sasa Bakari alitulia na kuona kwamba alikuwa amefanikisha kutuliza awamu ya kwanza. Bado sasa kuomba msamaha kwa mama mkwe wake, japo maisha pale ukumbini kwa muda uliobakia yalikuwa ni magumu sana kwa Mada Bakari, maana aliweza kumwona mama mkwe alikuwa anamtazama kwa macho ya wizi, na kila walipokuwa wanakutana macho mama mkwe alikuwa anaacha tabasamu pana na kuishia kufinya jicho la uchokozi hivi. Sijui ni kitu gani kiliendelea baada ya siku ile, maana bwana Bakari Moshi hakuwahi kabisa kusimulia jinsi alivyokuwa amemaliza swala hilo. Na ninachojua mimi kwa sasa hivi mzee Mpuma alishaachana kabisa na Hawa na sasa yuko na mke wake wa mwanzo mama Hadija.
Hayo ya Bwana Bakari nikikutana naye basi nitamuuliza kilichoendelea kati yake na Hawa Booster. Sasa basi kwa kulijua hilo na mimi nikaona niwe makini sana katika uongeaji wangu. Kwa hizi pesa za CD kweli ndio naweza kumlea yule mwanamke kweli? Ama wewe hivi? Si nitakuwa na sikuweza hata kumalizia sentence yangu kabla Husna hajanikatiza pale pale. Kwa nimeambiwa kwamba mwanaume ni CD? Acha hizo bwana. Alizungumza vile Husna na safari hii kwa sauti ya kulalamika kidogo. Ilikuwa ni sauti ambayo ungetambua wazi kabisa kwamba alikuwa anamaanisha kitu gani. Hapo sikuweza tena kujifanya sijaelewa. Lakini mume wake si unasema kwamba yupo? Nilimweleza vile Husna, yani Mama Ray, ambaye huyu alibunua mdomo tu kwa kubeza hivi. Mwanaume mwenyewe jina tu yule. Wewe mwenyewe si unaona mfano mimi hapa. Muda wote niko mwenyewe tu. Alizungumza vile Husna ambaye safari hii alikuwa anainuka kutoka pale ambapo alikuwa amekaa. Naona ndio, lakini hapa huwezi kupata hamu ya kutoka nje kabisa. Nilizungumza vile na huko nilikuwa namsindikiza kwa macho mama huyu ambaye alikuwa anatembea kwa mwendo wa kujivuta na kwa makalio yake alikuwa anatikisika kwa nguvu tofauti na mwanzo, ambaye sasa alikuwa anaenda kwenye kabati la vinywaji. Ni wewe tu Dennis, hata ukitaka nikununulie vitu vya ndani mimi nitakununulia tu. Alizungumza vile Husna ambaye nilikuwa nahisi pengine pombe nyingi ambayo alikuwa amekunywa ndio ilikuwa inamchanganya sasa. Wakati ule alikuwa anachukua chupa nyingine ya waini na kuanza kuja nayo. Sikutaka kuamini kirahisi kile ambacho alikuwa anazungumza Husna. Inawezekanaje sasa dada, ama kuna kazi ambayo utanipatia niwe nafanya? Nilimuuliza vile kwa sauti ya mshangao na kutokuamini kile ambacho alikuwa amezungumza. Kwani mtu kutoa zawadi kwa mtu anayempenda ni dhambi jamani? Aliuliza pale Husna kwa sauti ya kudongwa na hivi. Ilikuwa imejaa uchokozi na alikuwa ananitazama usoni na kuonyesha tabasamu fulani tamu sana. Wakati ule alikuwa anaweka chupa mezani na kukaa kwenye kochi ambalo hili nilikuwa nimekaa mimi sasa, na huku bado alikuwa ananitazama usoni kwa macho malegevu. Ukweli sikuweza kabisa kuzungumza lolote, maana sikujua kabisa kama alikuwa anatoa mfano ama alikuwa anazungumza utani. Niliisha kucheka tu. Hapo sasa nikamwona alikuwa anachukua glasi yake na kisha kuipeleka mdomoni. Alikunywa kidogo waini na huku bado alikuwa ameshikilia kwa mkono wake wa kulia. Nilimwona alikuwa anainua mkono wa kushoto na kisha kuleta kwangu. Akalaza kiganja cha mkono wake mgongoni mwangu usawa wa mabega. Eti Dennis, ama wewe haunipendi mimi? Aliuliza vile Husna na huku alikuwa anatembeza mkono wake mgongoni kwangu. Hapo ilibidi sasa niseme ukweli. Sidhani kama ninaweza kuwa na bahati kama hiyo. Unadhani kwa ninaweza kuacha kukupenda mwanamke mzuri kama wewe? Nilizungumza hivyo bila kujiuliza mara mbili mbili. Nilimwona alikuwa anachia tabasamu pana kweli kweli Husna. Kweli mpenzi, hebu niambie basi unanipenda kiasi gani? Aliuliza vile Husna na huku alikuwa ananiegemea begani kwangu na kunifanya nihisi joto la mwili wake ambalo hili lilizidi kunisisimua na kuzidi kunipatia hamu ya kitumbua ambacho sasa nilikuwa naona kabisa kuna uwezekano wa kukila muda wowote kuanzia sasa hivi. Nitakudanganya kama sitakueleza kwamba nakupenda sana. Ukweli ni kwamba nakupenda sana, tena sana, yani zaidi ya sana. Hapo sasa niliona kwamba nicheze vizuri hii karata aliyonipatia yeye mwenyewe. Kweli Dennis? Basi mimi nitaona kama ni kweli hicho anachosema. Alizungumza vile Mama Ray kwa sauti legevu na huku alikuwa anasogeza mdomo wake kwenye midomo yangu na kisha aliudaka ulimi wangu na kisha tukaanza kunyonyana mdimi. Nikaona tayari kilikuwa kimeumana, nikatoa ushirikiano na mimi. Tulibadilishana radha ya mate yetu kwa sekunde kadhaa, na huku mwanadada huyu alikuwa anaweka glasi yake mezani na kunikumbatia, na huku alikuwa ananisukuma na kunifanya nijiegemeze kwenye kochi, na huku yeye alikuwa anakuja kwa juu pale pale, na huku tulikuwa tunaendelea tu kupeana ulimi, na mimi sikubakia nyuma kabisa. Nilizungusha mikono yangu kiunoni mwake ambako kiukweli sikumpata vizuri. Kwa nilipeleka mkono wangu kwenye manyonyo yake kwa kupenyeza ndani ya kitenge chake ambacho alikuwa amevaa. Kwa hivyo nilipeleka mkono wangu kwenye manyonyo yake kwa kupenyeza ndani ya kitenge ambacho alikuwa amevaa. Nilifanikiwa kuyapata vizuri manyonyo yaliyojaa kwa mwanadada huyu ambayo haya yalijaliwa viwele na sio vichuchu. Ni wazi kabisa vilikuwa vimenyonyesha watoto kadhaa, lakini vilikuwa ni virefu kiasi, kwa hivyo nilivishika na kuanza kuvitekenya taratibu. Nilimwona alikuwa anasisimka na kuachia mdomo wangu, na alikuwa anainua uso wake juu, na viganja vya mikono yake vilikuwa vinatembea kuanzia mashavuni mwangu mpaka kwenye masikio. Hakuishia hapo, aliingiza ncha za vidole vyake vya mwisho kwenye tundu za masikio yangu. Nilikuwa nahisi msisimko wa ajabu kweli kweli, lakini bado sikuruhusu nitoe kwenye njia yangu.
Nilisogeza mdomo kwenye chuchu ya kushoto ya Mama Rei na kuidumbukiza ndani, na kisha nikaanza kupekesha kwa ulimi wangu chuchu ile, na huko mkono wangu wa kushoto ulikuwa naendelea tu kuchezea chuchu ya kulia. Hapo nilimwona alikuwa anaacha kunichezea masikio na kisha kunikamatia kichwa changu, na kisha alikuwa kama ananinyonyesha hivi. Hapo nilipeleka mkono wangu wa kulia kwenye kalio lake na kuanza kulipapasa taratibu bila kujali kitenge chake ambacho hiki kilikuwa kimefunuka kabisa na kufanya kiganja cha mkono wangu kiguse ngozi laini ya kalio kubwa ya huyu mwanadada. Na sasa nilimwona alikuwa anajiweka vizuri sasa na kukalia katika eneo la mapaja yangu, mguu mmoja akiwa kushoto na mwingine kulia, na kwa alikuwa anauleta mkono wake katika eneo la dudu yangu na kuanza kuhangaika kufungua mkanda wa suruali yangu. Mara baada ya kuhangaika kwa sekunde kadhaa bila mafanikio, nilimwona sasa Husna alikuwa anajitoa juu yangu na kisha kushuka chini ya kochi na kaanza kunifungua mkanda sasa. Akaishusha suruali yangu na kuikusanyia boksa yangu chini. Hapo niliweza kuona unyevu unyevu na ute ute kama wayai kwenye eneo la paja langu la kulia. Ni pale ambapo alikuwa amekalia Husna. Ilikuwa inaonyesha wazi ni kiasi gani kitumbua chake dada huyu kilikuwa kimelewa kweli kweli. Nilimwona Husna alikuwa anaacha tabasamu fulani hivyo mara baada ya kufanikiwa kuitoa dudu yangu kwenye boksa. Aliishika dudu hiyo iliyokuwa imesimama kweli kweli na kuikumbatia kwa kiganja cha mkono wake. Ilikuwa ni mfano wa mtu aliyeshika kipaza sauti hivi, na kisha akanitazama usoni na huku alikuwa na tabasamu, na kisha nilimwona alikuwa anaachia dudu na kisha kunishika mkono akanivuta kwamba niinuke, na mimi nikainuka na huku boksa ilikuwa usawa wa mapaja. Nilimwona alikuwa anapiga magoti mbele yangu. Hapo nilivuta pumzi. Nilijiandaa kwa tukio ambalo lilikuwa linafuata, ambalo kwa akili zangu zote nilijua kabisa kwamba ilikuwa ni kunyonywa dudu. Husna ama Mama Rei akashika suruali yangu na kisha kushusha zaidi mpaka usawa wa magoti. Kisha na mimi sasa nikaamua kuimalizia kabisa na kuitupia pembeni. Nilimwona alikuwa anasimama na kisha kutoa kireke chake na kubakia kama alivyozaliwa. Halafu alipiga magoti kwenye sofa na alikuwa anachia kiuno kwa nyuma na kutanua miguu yake kwa nguvu kiasi cha kitumbua chake sasa ambacho kilikuwa kimelewa kweli kweli kuonekana kwa wazi kabisa. Haya, njoo sasa, alizungumza pale Husna na huku alikuwa anapiga kalio lake la kulia. Hapo sasa na mimi nikaona kwamba ni wakati wangu wa kumuonyesha kile ambacho Halima wa Mwembiradu alinifundisha. Wakati Mama Rei ananisubiri niingize dudu kwenye kitumbua, kumbe mimi nilikuwa na waza ya kwangu tu. Nilisogeza mdomo wangu taratibu kwenye kitumbua kile ambacho kiashiria mbali ukubwa wa mashavu yake, lakini pia kilikuwa kimekwanguliwa nywele zote na kuwa kama kinene cha kigoli hivi. Kilikuwa ni kitumbua ambacho wakati nasogeza ulimi wangu nilikuwa najaribu kupata harufu ya sehemu hiyo. Kiukweli sikusikia harufu yoyote ile mbaya zaidi ya harufu yake halisi. Niligusa kinembe kwa njia ya ulimi kwa kuipaluza kwenda juu. Nilimwona Husna alikuwa anashtuka na kutazama nyuma kwa macho nusu sentimita sambamba na tabasamu la msisimko, na alikuwa ametoa mshangao kidogo. Ni wazi kwamba hajawahi kabisa kutiwa ulimi katika eneo hilo la kitumbua, maana licha kuonekana alikuwa anatetemeka kwa msisimko, lakini pia alikuwa anashangaa, ila haikunifanya kuzuba kwa mshangao wake. Niliendelea kutembeza tu ulimi wangu kama vile nilikuwa nalamba bakuli la supu ya maini, na huko nilikuwa napambana na uteute ambao huu ulikuwa umejaa kiasi cha kutaka kudondoka chini kabisa kabla sijatia kwenye kikunde. Na hapo sasa nilinyonya kikunde kile ambacho kilikuwa na ladha nzuri ya chumvi hivi. Oh, Dennis, asante. Asante Dennis. Alikuwa anazungumza pale Husna na huku alikuwa anatetemeka kwa msisimko mkubwa sana wa utamu. Sikuhitaji kujibu wala kuzungumza lolote zaidi, nilikuwa naendelea tu kulamba kunde kwa ustadi mkubwa kweli kweli. Ndani ya dakika moja nilimwona Husna alikuwa anaanza kuzungusha kiuno chake taratibu kurudisha nyuma. Ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa anataka nizidi kutumbukiza kunde ndani ya mdomo wangu, na mimi sikufanya ajizi. Nilifanya vile na huko nilikuwa napenyeza mikono yangu uvunguni, kwa maana kwamba nilikuwa naanza kuchezea maziwa yake ambayo sasa yalikuwa yananing'inia tu kwa chini. Kiukweli nikisema kwamba nisimulie kila ambacho kilikuwa kimetokea, basi tunaweza kutumia siku nzima hapa, lakini kiufupi ni kwamba sio mimi peke yangu, watu wawili tulionekana kufaidi sana mchezo. Nilimwona Husna alikuwa anajituma na kufuata maelezo yangu. Usingedhania kabisa kwamba huyu alikuwa ni mama wa watoto watatu ambao baba yao alikuwa na wadhifa mkubwa sana serikalini. Maana nilipokuwa namwambia inama kidogo, alikuwa anatii maagizo hayo bila kuuliza. Nipandie kwa juu, alikuwa anapanda. Lala chali, alikuwa anatii. Kuna wakati pia sikuwa nazungumza, lakini nilikuwa nampeleka kwa vitendo tu, naye alikuwa anafanya bila kuuliza afanye kitu gani. Unaniweza sana Dennis. Nitie Dennis, Nakupatia kila siku. Yalikuwa ni baadhi ya maneno ambayo nayakumbuka kabisa ambayo Husna alikuwa anazungumza. Ilikuwa ni wakati ule ambao nilikuwa naendelea tu kusukuma dudu kwenye kitumbua. Masaa 6 yalikatika tukiwa tunapeana dudu tu, na wakati tulikuwa tunapumzika pale ambapo ilikuwa inahitajika. Ilikuwa ni kila baada ya mzunguko mmoja ambao sasa tulitumia dakika 15 mpaka nusu saa hivi kabla ya kuingia kwenye mzunguko mwingine. Du. Huyu jamaa mtu wa mapunda, masaa 6 kweli huyu. Atakufa huyu jamaa pumbavu. Saa 2 za usiku ndio muda ambao tulitoka bafuni, ikiwa ni kutoka saa 9 za jioni tulipoanza kupeana dudu. Nilikuwa nahisi kama dudu ilikuwa ameondoka kwa muda. Na mara baada ya kuvaa sasa tuliondoka na Husna. Tulikuwa tunamwacha usigeli wake ambaye sasa alikuwa amesharudi. Sidhani kama alikuwa anajua kilichotokea kati yangu na bosi wake ambaye huyu alinipeleka mpaka Mbezi kwa kutumia gari lake. Tulitafuta baa nzuri na kisha tulipata chakula cha jioni, na huko tulikuwa tunazungumza hili na lile juu ya penzi letu jipya. Hivi Dennis, nani amekufundisha yote wewe? Aliuliza pale Husna huku akiwa anatabasamu mwenyewe wakati tunaendelea tu kupata chakula. Ukweli swali lake nisingeweza kabisa kulijibu hata kwa dakika moja. Kwani wewe alikufundisha mtu, mbona unaweza sana mpaka nimeshangaa jamani? Nilimuuliza pale na huku nilikuwa nashika kidogo na yeye pia alicheka pia. Dennis bwana, wewe unanifurahisha sana. Vipi lakini kesho pia utakuja? Akaniuliza vile Husna, na hapo nikaona Husna alikuwa amekolea kweli kweli. Ukaniambia nije basi nitakuja tu, lakini itakuwa ni siku ya pili sasa sijafungua kabisa ofisi yangu. Nilimweleza vile Husna ambaye ni kama nilimkumbusha kitu hivi. Malafu ni kwa nini usijiendeleze katika kazi yako ya ufundi kuliko hiyo ya kuuza CD? Maana wakati wananisimulia ulisema kwamba wewe ni fundi mzuri tu wa magari. Alizungumza pale Husna ambaye aliniambia kwamba kesho tukutane kusudi tuzungumze vizuri. Mwisho tulipeana namba za simu, akaniachia pesa shilingi 100,000 ambayo hii hakuniambia kabisa ilikuwa ni ya kazi gani. Kisha tuliagana, yeye akarudi kule ambako alikuwa ametoka na mimi nikaelekea kule kibanda cha mkaa ambako huko nilikuwa naishi. Njia nzima nilikuwa nakumbuka jinsi mchana wangu ulivyokuwa pale nyumbani kwa Mama Ray, jinsi nilivyofanya mapenzi na mwanadada huyu ambaye kiukweli sio tu mzuri, lakini pia alikuwa mwenye hadhi ya juu kweli kweli hata katika maisha. Yaani sikuamini kabisa kilichotokea. Ilikuwa ni kama utani hivi, na kilichonivutia zaidi ni kitendo cha kunipatia pesa 100,000 nzima, na akanieleza kwamba tutajadili namna ya kunisaidia nijiendeleze katika fani yangu ya ufundi magari. Yaani siku ile japo nilikuwa nina kama mwezi sijawasiliana na baba, lakini usiku ule nilipiga simu kwa baba ambaye alishangaa kweli kweli kwa kumpigia simu usiku. Sikumaliza lolote ambalo lilikuwa limetokea mchana, zaidi tu nilimsalimia na kisha yeye akaniambia kwamba mwakani, yani mwaka 2006, angestaafu kazi serikalini. Kwa hivyo alikuwa anazidi kuandaa mazingira mazuri ya makazi yake mara baada ya kustaafu, akipanga kwamba kaishi na Chungwa huko Lindi. Nakumbuka usiku ule tu mara baada ya kufika magetoni, yani kule ambako nilikuwa nimepanga, nilipigiwa simu na Husna akiwa ananiuliza kama nimeshafika salama. Muda wote alikuwa anazungumza kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa utulivu wa kimahaba. Ukweli nilikuwa nimeamini kwamba Husna alikuwa ananipenda kweli kweli, na niliona kwamba alikuwa tayari kabisa mimi niwe mume wake kutokana na mambo ambayo alikuwa amenifanyia. Kwanza kabisa ni kitendo chake cha kunitambulisha kwa rafiki yake Mama Tony kama mpenzi wake. Maana siku iliyofuata Mama Ray alinipigia simu mida ya saa 9 mchana. Alikuwa anataka niende kule nyumbani kwake ambako nilimkuta yeye pamoja na Mama Tony pale kwenye kurusali. Mwanzo nilijistukia kidogo, japo baadaye sasa nilikuja kugundua kwamba kumbe Mama Tony alikuwa anajua kila kitu juu ya kinachoendelea kati yangu na Mama Ray. Maana kuna wakati alianza kuniita shemeji, lakini pia ukiachilia mbali kukutana mara kwa mara kwa pia na Dudu, lakini pia Mama Ray alikuwa ananisaidia sana mahitaji yangu madogo madogo, ikiwa ni pamoja na kuninunulia baadhi ya vifaa vya ndani ya chumba changu. Lakini pia kitendo cha Mama Ray kuamua kunirudisha shule kwa mfumo wa masomo ya QT, yani qualifying test, ambayo ningesoma vidato 4 kwa miaka 2, na kwa alikuwa ananiunganisha kwenye gereji moja kubwa sana ambayo nilianza kazi pale na kuendeleza kujipatia pesa. Sasa nikaweza kutuma pesa nyumbani kwa wazazi wangu pia, ambazo pia zilikuwa zinasaidia kuwasomesha ndugu zangu, na mimi mwenyewe nikiwa nimebadilika sana kimuonekano wangu. Nilikuwa naamini kabisa kwamba Husna alikuwa ananipenda. Hata nilipokuwa nakutana na watu waliokuwa wananiona wakati nauza vyombo pia walikuwa wanashangaa sana, na wengine walikuwa wanadhani kwamba sio mimi kabisa, lakini pengine alikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nimefanana naye tu. Hakika nilibadilika kweli kweli, kuanzia mavazi hata ngozi ya mwili. Nilikuwa na muonekano mzuri sana hivi sasa kiasi cha kuangaliwa mara mbili mbili na wanawake ambao hawa nilikuwa nakutana nao mitaani hata shuleni pia.
Hata wateja wa kike pia ambao walikuwa wanakuja kuleta magari yao pale gereji pia walikuwa wanaonyesha kunitazama kwa matamanio kweli kweli. Lakini licha ya hayo yote kutokea, baadaye nilikuja kugundua kwamba Mama Ray hakuwa ananipenda kama mpenzi kwa namna kwamba ya kuja kuishi pamoja. Sawa, tulikuwa na umri tofauti ndio. Tulikuwa tumepishana karibia miaka 10, lakini kutokana na jinsi ambavyo alikuwa ananitendea, nilikuwa nadhania kwamba labda pengine atakuwa na malengo makubwa sana na mimi. Dalili za kwanza za kuona kwamba mimi nilikuwa ni kiburudisho chake tu nilianza kuziona, lakini nilikuwa nazipuuzia tu na kuzia ya kwamba alikuwa anajipanga kuweka mambo sawa. Mmoja alikuwa ni wakati wa likizo sasa. Watoto wake si wanarudi pale nyumbani. Sasa wakati wa wote wa likizo tulikuwa tunalazimika kwenda kwenye nyumba za wageni kumaliza haja zetu. Hiyo haikunistua sana. Lakini pili, kitendo cha kutotaka kabisa mimi nifahamiane na mzazi mwenzake. Lakini pia sikushangaa wala kuhoji hilo, maana nilikuwa najua kwamba jamaa alikuwa ni mtu mkubwa sana serikalini, angeweza hata kunifanyia jambo lolote la hatari. Lakini tatu ambalo lilikuwa limenishtua ilikuwa ni kitendo cha kunitumia vibaya. Unajua ilikuwaje? Ilikuwa hivi. Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 8.